Simba kinachowatesa sio shida zile tano. Simba kinachowatesa ni kupoteza ubingwa. Na Africans katika marathon ya msimu huu ndio timu ilikuwa na key player bora. Kwa hiyo kama wanasema sisi kombe hili tumelichukua kwa sababu ya nani ya sintofahamu kwamba tumenunua baadhi ya mechi. Tumecheza mechi zetu sisi ya kwanza KMC kaja kala tano. Huyo Kayoko ndio muamuzi ambaye TFF walikuwa wanampenda kumpa mechi za dabi za Yanga. Yanga leo kila mechi anakaicheza ana linesman mmoja wa kike upande wa juu. Ule linesman habadilishwi. Mbona wasemi pasi ilipigwa kwa Jibril Sila, penetration pass, pasi ikatembea mpaka ikamkuta Jibril Sila alipo. Offside, clear offside. Kwani kule TFF kuna nini? Mechi mbili mtu kashinda goli 8. TFF inapokuja kupanga ligi nzima, marathon ya ligi, sawa? Inapanga mwanzo mzunguko wa kwanza mpaka mzunguko wa pili. Pale pale itoe taarifa ya vipengele vya washindani.
Eh bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa?
Shwari, namshukuru.
Uko poa?
Alipopoa.
Paredi vipi?
Paredi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, bali tunaugulia uchovu baada ya paredi, unajua eh? Hakuna kitu kizuri duniani kama kunufaika kwa kile ambacho ulichokivuna. Haya ni manufaa, unajua. Marathon ya ligi ni mechi 30. So far ndani ya mechi 27 tayari Young Africans tushatambulika kuwa ndo mabingwa wa NBC Premier League. So tulilazimika kufanya paredi kubwa, paredi kabambe. Paredi yenye hadhi ya kufananishwa na kama paredi ya Man City, unazungumzia paredi ya kufananishwa na paredi kama ya Liverpool, paredi ya Bayern Munich. Kwa tunaugulia tu uchovu ule wa paredi kwa sababu ndo klabu kubwa, hatuwezi kulala kama wananchi, tuna jambo letu. Na huu sio mwisho wa kushangilia. Hii sio mwisho wa kushangilia, yani bado tunashangilia sana, ndo tumeanza.
Bado inaendelea.
Yani paredi bado ipo kwa sababu tuna kiporo chetu cha kuichachua tena paredi yetu. Kwa hiyo paredi bado ipo na watu wasizani kama paredi imeisha. Kama alivyoona yale ambayo tuliyasema ndio yaloendelea. Chuma imetia kambi pale Msimbazi. Tumewaonyesha bwana kombe ili hapa. Tulionyesha kombe ili hapa. Yaani nyinyi kama mlikuwa mnahangaika ku marathon yenu, yani mnahangaika marathon yenu kumfunga Yanga kama walivyoitana kwenye kikao chao, kwenye mkutano wao, wakamleta Manzoki, wakaahidiana msimu huu lazima tumfunge Yanga. Wao wakiwa wanahangaika, yani mikutano yao wanakaa wanaifikiria Yanga, sisi tunaofikiria ubingwa. Tukwambia tunachokifikiria sisi ndio hichi.
Eh bwana, walisema mengi sana, wakasema nyinyi kuchukua kombe haiwezekani, na hatimaye mmelichukua. Na ni kombe la mara ya tatu la NBC. Kwako wewe unajisikiaje kama mwana Yanga kulichukua mara ya tatu bila mtu yeyote kulichukua? Kwanza wewe bado unalo wewe mara ya tatu hii.
Mimi kwanza najisikia furaha. Ya, najisikia furaha, alafu ni kitu pekee cha kujifariji kwa sababu kwanza anakayesema kwamba hatuwezi kulichukua kombe la NBC, labda tuwape taarifa tu. Wanachokisahau sisi ni kama Mamelodi Sundowns, yani sisi ni mapacha Masandawana.
Acha bwana.
Tuna mpango wa kuchukua ubingwa mara 6 mfululizo. Yaani sisi tumeshadhamiria kuchukua ubingwa mara 6 mfululizo. Na hii kila siku wanasema. Yaani mashabiki wa Simba wakae wanajua. Yaani wao wana majukumu ya namna mbili tu. Kugombania nafasi ya pili na nafasi ya tatu. Nafasi ya kwanza tayari tuna limit ya kukaa pale miaka 6 mfululizo. Kwa sisi kuchukua ubingwa ilikuwa ni lazima. Kaka una kwasi yao, una Joyce Lomalisa Mutambala, katikati una Khalidi Aucho, juu na Stefan Aziz Ki, pembeni una Pedro Pacome Zouzoua, una Maxi Mpia Nzengeli, juu na Joseph Guede. Unashindwaje kuchukua ubingwa? Yaani ambaye kwanza anakasema maneno kwamba Yanga haikudeserve kuchukua ubingwa sio shabiki. Brother, mimi nimedeserve kuchukua ubingwa. Ndio timu pekee ambaye katika msimu nimeweka unlimited ya kumaliza michuano kabla ya kumaliza mechi. Nimeenda Champions League, nimequalify kwenda nani quarter final nikiwa bado na mchezo mmoja mkononi. Natangaza ubingwa na michezo mitatu mkononi. Na hapa napoongea na wewe tayari top scorer wa ligi kashajulikana, MVP wa ligi kashajulikana, libaki ni swala la muda. Hili limebaki ni swala la muda. Hii ni paredi, hii paredi ndio imeanza. Paredi gani Tanzania kombe limeshushwa na helikopta?
Bwana, ndio la kwanza hii.
Hey, kwa mara ya kwanza tunaweka historia ambayo Simba hawatokuja kuweka na hawatofikiria kuweka, na wakiweka wametuiga.
Bwana, wanasema mnawakera kweli haya mnayoyafanya.
Ndio jukumu letu. Yaani unajua jukumu letu sisi ni kuwakera. Yaani sisi Simba hatuna namna. Yaani mimi mwana Yanga nikilala nikiamka raha yangu ni kuona Simba anavyonungunika, Simba anavyoteseka, shabiki wa Simba anavyolia, sema yes, maisha ndio atakiwa haya. Kwa siku wakera tuache. Yaani tunawakera leo, tunawakera kesho na kuendelea. Na huu ndio mwanzo.
Lakini watani wako wamekuwa wakisema kwamba huu ubingwa wenu umekuwa na kama kuna sintofahamu hivi, ushindi mliokuwa mkipata ilikuwa kama mnanunua nunua hivi.
Simba, unajua ndio kitu kimoja, pana msemo alisema wahenga, siku za mtu si, wasema siku za nyani kufa miti yote utereza. Yaani Simba kwa sasa hana cha kushika. Shida mashabiki wa Simba wamekosa pa kushika. Yaani Simba sasa hivi wanawaza mambo matatu. Simba wana mambo matatu. Kwa hili la nne nasikia kwako, na kama wanalisema basi watakuwa wafikirii. Simba wanawaza namna gani Mo Dewji ataiacha timu. Simba wanawaza namna gani Mangungu ataondoka pale. Simba wanawaza namna gani Trageni ataondoka pale. Yaani hicho ndio kilichokuwa kwa mashabiki wa Simba kwa sasa. Yaani Simba wakilala wale wote mpaka fans of Simba, wale mashabiki tisa wenye mvuto. Umepata vizuri, sasa hivi wamegawanyika. Na wao sasa hivi wanafikiria ni namna gani viongozi wataiacha Simba. Kwa hiyo kama wanasema sisi kombe hili tumelichukua kwa sababu ya nani ya sintofahamu kwamba tumenunua baadhi ya mechi. Tumecheza mechi zetu sisi ya kwanza, KMC kaja kala tano. JKT kaja kala tano. Unasema KMC tumemnunua. Katika hawa wote Simba katika ligi hii ametuchangia pointi 6.
Wanasema haiwezekani wewe umpige nje nani afu tano, yani tano haiwezekani, zile mmenunua zile tano.
Kwa hiyo tumemnunua nani? Tumenunua Simba, tumenunua wachezaji wa Simba.
Kwamba kwa nini wamweke kipa ambaye hajacheza kwa muda mrefu alafu unamweka siku ya dabi?
Ngoja tuwasaidie kitu kimoja. Manula kwanza wanamkosea. Sawa. Manula wanamkosea sana. Yule ndo Tanzania 1. Yule Manula ndo alikuwa golikipa wa national team. Sawa. Manula ameingia kwenye injury miezi 6. Alipotoka kwenye injury alipata muda wa recovery karibuni hata miezi 2 au mwezi mmoja. Ile mechi ya Ayubu Lakred wakati ndo ameingia Tanzania, Ayubu Lakred alikuwa bado hajawa golikipa ambaye ni mzoefu na ligi hii. Na ile ni mechi ya dabi. Mechi ya dabi ni mechi ambayo inahitaji experience na mechi ya dabi inahitaji watu ambao hawana pressure na game. Kwa hiyo kocha kumweka pale Aishi Manula aliamini ni mchezaji ambaye ataenda kupoza pressure kwa center back wake na full back. Kwa Manula kwenda pale kimakosa, Manula ameenda pale kwa sababu ni mzoezi wa dabi. Manula kacheza dabi ngapi? Manula kacheza dabi nyingi.
Ndio.
Na Manula zipo dabi alizopoteza. Manula amepoteza dabi dhidi ya Stephane Aziz Ki. Mbona wasemi kama tumemnunua Manula? Simba kinachowatesa sio shida zile tano. Simba kinachowatesa ni kupoteza ubingwa. Na kinachowasumbua Simba licha ya kuwa kupoteza ubingwa, matokeo ambayo Simba wanayapata kadri muda unavyoenda, matokeo mabovu. Si umeelewa? Kwa hiyo wao wakisema kama sisi tumenunua mechi, na sasa hivi kuna maneno yanatembea mtaani kwamba mdhamini mmoja kadhamini vilabu zaidi ya 6. Na hivyo vilabu ndio vinamtengenezea pointi mdhamini huyo. Swali la msingi, Simba amepigwa nje ndani, Benjamin Mkapa amepigwa, amerudi Benjamin Mkapa akapigwa, yani bara na pwani 5-2, jumla goli 7 aggregate. Simba na yeye tulimnunua. Kuto kujua mpira. Timu ni mbovu. Kaka, kwenye ligi yote lazima kuwe na quality player, na ndio maana kuna vipengele vinawekwa: MVP wa ligi, top scorer wa ligi, goalkeeping bora wa ligi, fullback bora wa ligi. Hawa ni wachezaji ambao wanakuwa wamedeserve kugombea. Sijui umenipata vizuri. Hawa ni wachezaji ambao wanakuwa wamedeserve kugombea. Young Africans ukiangalia kwa ilivyo Young Africans kama Young Africans, sawa? Young Africans ina top player wengi. Ukiangalia golini tuna Djigui Diarra, screen protector, goalkeeper wa Mali ambaye ameisaidia Mali kwenda kwenye michuano ya AFCON na ikafika mbali. Ukiangalia kushoto tuna Kouassi Attohoula Yao. Sawa, bado kijana. Angalia mbavu ya juu tuna Joyce Lomalisa Mutambala. Katikati tuna beki za nchi Nondo Mwamnyeto, Jobu na Baka. Wale tu wale watatu wa pale, hakuna mchezaji wetu wa Simba ambaye anaingia kwenye kikosi kile. Ukienda kwenye namba 6 pale tuna Khalid Aucho. Huyu ninapokuambia ni tegemezi timu ya Uganda taifa. Ukimwacha Khalid Aucho hapo nje unamkuta ndani, unamkuta mbele, unamkuta Mudathir Yahya basi. Naye national team tegemezi. Hiyo ndo Yanga. Si unanielewa? Ukiwaacha hao juu yao unamkuta Pacome Zouzoua au nani au Stephane Aziz Ki, nani asiyomjua mwamba wa Ouagadougou Burkina Faso. Acha huku na Maxi Mpia Nzengeli, Mbappe wa Kongo, nani asiyojua bara lake? Juu umesajili Agustino Okra, mbele una Joseph Guede na Clement Mzize na una Kenneth Musonda. Zambian Magic. Hawa wachezaji ni top score, ni top player, ni wachezaji ambao full package wamekamilika. Kwa Kwa sisi tulichokifanya msimu huu, baada ya msimu uliopita kuwaondoa kina Bangala, kuwaondoa kina Jezitu Kapel Moloko, kuwaondoa Shikoshindwa Kubanza, tumeleta wachezaji ambao wana quality bora kuliko wale ambao walioondoka. Wakati sisi tunafanya shughuli hizi, Simba yeye anasurura mitaani. Yeye Simba anafikiria kutangaza mafanikio ya vibegi. Yaani Simba anafikiria kutangaza mafanikio ya vibegi. Yaani sisi tunazurura kusajili wachezaji wenye uwezo. Engineer Hersi anatoka hapa anaenda kule, Simba yeye anaingia mtaani anatangaza mafanikio yake ya chaneli ya WhatsApp. Mafanikio ya kibegi. Matokeo yake mchumia juani ulia kimvulini. Yanga tulichuma juani kaka. Leo kwenda Ivory Coast kumchukua Stephane Aziz Ki sio shughuli ndogo. Kwenda kumshawishi Pacome Pedro Zouzoua aliyocheza mechi za timu za nani mataifa ya nje kumleta pale sio bahati mbaya. Wale watu wamekuja pale ni wachezaji wenye uwezo. Kifupi, Young Africans katika marathon ya msimu huu ndio timu ilikuwa na key player bora kuliko timu yoyote, na ndio maana timu nyingi zilizocheza na Yanga zimeadhibiwa. Okay, tuwaache hawa Bongo. Simba kapigwa 5, kapigwa 2, basi tufanye bahati mbaya. Alikuja Asas ya Djibouti kapigwa 5. Acha huyo. Alikuja nani huyu nani huyu? Huyu nani huyu nani? CR Belouizdad amekula 4. Timu namba 6 barani Afrika kwa ubora imekula 4 pale Benjamin Mkapa kama imesimama. National Ahli bingwa mara 12. Sasa hivi juzi kachukua ubingwa. Ubingwa wa 12 wa nani wa Champions League. Hapa amesare kule kwao katushinda 1-1, yenyewe ulimi upo hapa. Ile ndio Young Africans. Wao kama wanafikiria sisi tunanunua timu au tunanunua mechi kupata pointi 3, wana maswali ya kujiuliza. Zile pointi 6 walizotuchangia na wao tuliwanunua.
Bwana, turudi katika upande wa ligi kuu, tangu ianze, wewe kama VAR, waamuzi wa mpira unawazungumzia tangu waanze kuchezesha ili kabumbu la ligi kuu tangu lianze?
Unajua waamuzi wa mpira watu wanaonea sana. Katika timu inaongoza kuwalalamikia waamuzi wa mpira ni mashabiki wa Simba. Walikusanyana mkoani kule wakasema hatumtaki Kayoko, wameimba wao. Kisa wamepoteza mechi. Huyo Kayoko ndio muamuzi ambaye TFF walikuwa wanampenda kumpa mechi za dabi za Yanga. Kayoko kashatuumiza sana sisi watu wa Yanga, na hatujawahi kutoka kuongea maneno kama yale ya kipuuzi. Baada ya hapo TFF wakabadilisha ratiba, gurudumu likageuka, akawa anampa Rukia. Yanga akikutana na Rukia kwenye mechi, Yanga anapata mechi tough kwa sababu ya ule refa. Yanga leo kila mechi anakaicheza ana linesman mmoja wa kike upande wa juu. Ule linesman habadilishwi. Mbona wasemi? Acha hiyo Arajiga leo sasa hivi wanasema hawamtaki Arajiga. Sasa Simba wanataka kuchezeshwa na nani? Wamchukue Moa au Mangungu akae katikati achezeshe mechi. Kwa sababu unakuwa ni utovu wa mpira. Nisikize. Refa ni binadamu, sawa? Pana makosa ambayo refa anafanya kimpira ambayo unastahili kumwadhibu. Makosa ambayo marefa leo wanawalaumu kocha wetu nani mashabiki wetu hapa Tanzania. Haya makosa yanafanyika hata mbele. Tumenyimwa goli la halali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Anakuja kuthibitisha rais wa CAF Tanzania Zanzibar visiwani ndio anathibitisha lile goli lilikuwa ni goli halali. Swali la msingi, CAF wamechukua hatua gani baada ya kuwa tumeshanyimwa zile pointi 3? Kwa hiyo wasilaumu marefari wa Bongo tu. Refari ni binadamu. Ukiamua kutaka kudeserve kuchukua ubingwa wa ligi na kuchukua ubingwa wa Champions League, tengeneza timu bora.
Tumeona goli likikataliwa hapa na refa hapo Chamazi, sikumbuki ilikuwa timu gani, lakini hivi karibuni, na baada ya kupitia lile goli ikaonekana lilikuwa ni goli halali na wakapigwa faini wale yule refa, na pia kocha Gamondi naye alipigwa faini kwa kulalamika. Wewe huoni kama hapo kuna tatizo katika hilo?
Na tunakusema refari ni binadamu. Sawa kaka? Wewe si ripota. Wewe ni ripota, wewe binadamu. Kwa hiyo kuna madhaifu utakuwa nayo ya kibinadamu. Refari anapokuwa katikati ya uwanja, katikati ya pitch, yeye ndo anakasimamia sheria 17. Umeelewa vizuri? Sisi mechi na dhidi ya Azam, mechi dhidi ya Azam. Pasi ilipigwa kwa Jibril Sila, penetration pass. Pasi ikatembea mpaka ikamkuta Jibril Sila alipo. Offside, clear offside. Nickson Kibabage amesimama ananyoosha mkono, linesman anaona.
Lazima ni ya kuinua kibendera wala refa kuinua kibendera, inapigwa pasi katikati, inapigwa pasi katikati, anakutana nayo Faisal Salum Feitoto, anatuadhibu. Azam anatufunga, tunapoteza pointi 3, Azam anachukua pointi 3, Yanga tunarudi nyumbani. Mbona hawakutoa faini kwa ile offside? Kwa mashabiki wa Simba, msimu umeisha. Sawa. Wao wasianze kuhangaika mchango wa marefa. Marefari ni binadamu. Sisi Tanzania nzima hii tuna refari mmoja tu. Refari mwenyewe ndo kwanza anachezesha under 20 kule. Anagija. Huyo refari ambaye nakwambia wao wanasema ni mbovu, CAF anamwamini ule refa na kumpa mechi za under 20 za michuano ya CAF na michuano ya nani ya FIFA ya vijana. Tuna refari gani mwingine ambaye ametoka nje Tanzania? Badala ya kukaa kuwaendo marefa wetu ndio tunakaa tunawatukana, tunawadharau ili mradi tu kujiridhisha sisi maumivu yetu. Simba ni mbovu.
Bwana, turejee katika mchezo wa mwisho ambao mlichukua kombe katika huo mchezo. Huo mchezo Yanga aliweza kushinda bao 3 na Tabora United akakosa kabisa. Bwana, jinsi ulivyotazama mchezo ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Ulimuona Joseph Gwede?
Nilimwona alitupia.
Ulimuona Gwede?
Alitupia.
Yule ndo Joe Magoli. Yule ndo nani? Joe Magoli. Sisi Yanga tunapoamua letu wa kutufunga sisi labda ni Bayern Munich ndani ya ligi ya Tanzania.
Bayern Munich.
Alafu ile mechi, unaona ile mechi? Wachezaji wetu walikuwa wamekula sukari nyingi. Wamekula sukari nyingi, mandazi mengi, wameshiba. Kwa hiyo ile mechi walikuwa hawana mpango nayo. Ile ilikuwa ni mechi ya furaha. Yaani zile pointi 3 sisi kwetu ilikuwa sio lazima kuzichukua au kuto kuzichukua. Ndio maana ile mechi, kabla ile mechi ilianza burudani. Wasanii wamepanda, kombe limeshushwa kwenye ndege kwa mara ya kwanza ndani ya nchi ya Tanzania, ndani ya utawala wa Mama Samia. Kombe la TFF linapewa hadhi ya kupandishwa ndani ya ndege. Kwa ile mechi swala la kufungwa Tabora lilikuwa ni la muda, lakini pia hata vile vile tusingewafunga kitu cha kawaida. Ila nilichopenda magoli mawili ya vichwa. Stefan Aziz Ki, magician player. Watu waliamini miguu yake ndio inaamua, jana kaamua na juzi kaamua na kichwa.
Hapo hapo Stefan Aziz Ki kama aliasu sana katika hiyo mechi kutafuta goli mpaka inafika hatua kama vile kakata tamaa hivi, lakini dakika za jioni akapata goli. Bana, ni kama vile alikuwa ananyimwa kupewa assist au ilikuwa vipi? Maana ile goli alilopata ni kama vile alipambana mwenyewe.
Majibu hayo ashajibu Angel Miguel Gamondi kwenye press yake. Kocha wetu alisema tunajua Stefan Aziz Ki ipo kwenye mbio ya kiatu. Manake pale unapocheza sisi tushamaliza mashindano ya kwanza. Ubingwa tushachukua. Yaani sasa hivi pale Yanga kuna mkakati wa kusema namna gani Stefan Aziz Ki atachukua kiatu cha top scorer. Na timu nyingi zinapokuja kucheza na Yanga hazitafakari tena Yanga kwa ujumla. Yaani timu sasa hivi zipo hivi, wapo razi afunge Pacome, wapo razi afunge Max, lakini Aziz Ki asifunge. Huo ndo mkakati ambao ulikuwepo kwa timu nyingi zilizobaki. Hata hii mechi itakaenda kuchezwa kesho, tutarajie kupata mechi ngumu haswa kwa Stefan Aziz Ki. Kwa hiyo mchezaji anapokuwa ni mmoja, anapokamiwa, wakati mwingine tunapocheza ndani ya pitch tunahitaji matokeo, then tunahitaji kumnufaisha mchezaji. Kwa hiyo tulipokuwa tukicheza, kwanza Aziz Ki mwenyewe ni mchezaji ambaye ni mwelewa na anajitambua. Alijua timu inahitaji ushindi kwanza. Muda wake utafika. Then muda wake ulipofika, alipata nafasi, si kwamba labda alinyimwa nafasi. Kwanza timu ipate matokeo. Baada ya timu kupata matokeo, Aziz Ki atatengenezewa matokeo. Uliona Joyce Lomalisa Mutambala, waziri wa maji, one pass one go. Pasi moja goli moja ndani. Ule ndio Stefan Aziz Ki. Na labda tuambie kuna mambo yanaanza kuendelea. Msimu uliopita tuliyaona tukakaa kimya. Leo tena mashabiki wa Yanga tunaona kama yanakuja. Tunayaona. Fiston Kalala Mayele, mbio za ubingwa wa top scorer zilikuwa ni zake msimu ule. Saido alishinda goli 5 mechi moja.
Ndio.
Saido alishinda goli 5 mechi moja. Yaani mechi mbili ameshinda goli 8. Mambo ya ajabu kweli. Hii ligi ya Tanzania ligi gani? Kwani kule TFF kuna nini? Mechi mbili mtu kashinda goli 8. Juzi Saido kashinda goli, mechi moja kashinda goli 3, I mean kama sijakosea, mchezaji mmoja. Mechi iliyopita tena kashinda goli 1. Yaani kama anatengenezewa aje kwenye mbio za viatu, tunawaambia hivi, mbio ni za watu wawili, Faisal Salum na Stefan Aziz Ki magician player. Tu, kwa lolote iwalo na iwe. Hawa ndio tunatambua matop scorer. Asije akatokea mtu kwa mechi iliyobaki moja akashinda goli 10. Mtatueleza hizi goli 10 kazipataje?
Bana, tubaki hapo hapo katika upande wa hii vita inayoendelea kwa sasa hivi katika ligi kuu ambayo imebakia mechi moja tu. Aziz Ki na Faisal. Kwa upande wako unavyotazama, je, unaona Aziz Ki akiongezea goli lingine ama ndio itakuwa ndio mwisho? Na unaona Faisal Akiendelea kufanya vita hiyo hiyo ama na yeye ndo anaishia hapo hapo?
Tena nataka niliseme hili kabla hawajaja kumtangaza top scorer. Sawa? Tunaomba sana TFF. Tunaomba TFF, shirikisho la mpira miguuni Tanzania. Tunaombeni, tupo chini ya miguu yenu. Mnapopanga ratiba zenu, mtoe ratiba zenu mapema. Sawa? TFF inapokuja kupanga ligi nzima, marathon ya ligi, sawa? Inapanga mwanzo mzunguko wa kwanza mpaka mzunguko wa pili. Pale pale itoe taarifa ya vipengele vya washindani vya tunzo. Sio timu zimebakiza mechi tatu ndio TFF inatoka inatangaza vigezo au mchezaji anakae deserve kuchukua kiatu. Tumueleweje TFF? Si kwamba TFF anashindwa kutangaza kigezo mwanzo. Anaweza. Kwa nini anasubiri mechi zinapofika mbali ndio anakuja kutangaza kigezo? Kigezo kinakwambiaje? Wachezaji, kigezo cha kwanza atakachopimwa ni magoli. Baada ya magoli, kigezo kinakachopimwa ni asisti. Baada ya asisti wanatoa magoli ya penati. Hii baada ya kuonekana Stephane Aziz Ki ana magoli mengi ya penati, si ndio maana yake? Kwa tunaomba TFF vigezo vya kuhusiana na matop scorer viwe vinatolewa mapema. Hiyo moja. Lakini mbili, vita Stephane Aziz Ki na Faisal Salum Abdallah Feitoto. Hii ndio tafsiri sahihi. Kwanza inakaenda kupelekea taswira kwa watu wote, kuwaonyesha kwamba Yanga ni timu ya aina gani. Mashabiki wa Simba, wa Azam na Makolo wote waelewe kwamba Yanga sio timu ya kawaida, Yanga ni timu tishio. Yanga katika hii ligi watu wawili waliotokana na mishipa yake ndio wanakaenda kugombania kiatu. Faisal Salum aliyotokana na Yanga na Stephane Aziz Ki ambaye ametokana na Yanga ndio wanakaa wania kiatu. Hii ndio tafsiri ya kuonyesha Yanga ni timu kubwa. Lakini swala la kuchukua kiatu, mimi imani yangu na ntuma ni swala la muda. Faisal Salum Abdallah ni mtoto mdogo sana. Hii mechi moja iliyobaki, Faisal Salum Abdallah ni mtoto mdogo sana. Top scorer wa ligi hii na ndio atakayekuwa MVP wa ligi hii ni Stephane Aziz Ki, magician player.
Katika mechi yao ya juzi wakati wanacheza, yeye ni kama kila nafasi alikuwa anatengenezwa ilikuwa anatengenezwa yeye. Hauoni kama mechi inayofuata vile vile anaweza kawa anatengenezwa zaidi kuliko anavyotengenezwa Aziz Ki?
Kilichotokea nini? Kashinda goli moja.
Mbili.
Goli mbili. Ana goli ngapi sasa hivi? 18.
Ana 18, Aziz Ki 18.
Ambaye alikuwa atengenezewa ana goli ngapi? 18. Sasa afanye kitu kimoja. Wachezaji wote wa Azam wa defense, mshambuliaji awe mmoja, awe Faisal, lakini kiatu anachukua Stephane Aziz Ki. Hayo mambo ndio mambo ambayo anazungumzia msimu uliopita. Saido mechi moja anashinda goli 5, mechi ijayo anashinda goli 3, anakuwa na goli 8, anamfikia Mayele. Ndio kama kilichotokea sasa hivi. Juzi kashinda goli 3, hat-trick mechi moja. Huyo goli moja. Huyu Saido anamuita babu. Huyu Saido hizi goli anazipata mwisho wa mechi Saido. Kwa nini asizipate mwanzo wa mechi? Mwanzo wa ligi kwa nini asizipate? Anazipata mwisho wa ligi. Hizi goli zinakujaje kujaje, mbona hatuelewi? Kwa Faisali, ule Kipre Junior, Jibril Sila, Joyce Akaminko, Yannick Lichombo Bangala, wote warudi nyuma wa defense, alafu mshambuliaji awe mmoja. Lakini mbio za ubingwa za msimu huu, Stephane Aziz Ki ndio top scorer wa ligi hii. Watake ndio hivyo, wasitake ndio hivyo, kwa ndumba, kwa uchawi, kwa risasi, kwa fimbo, kwa bakora, Aziz Ki anachukua kiatu msimu huu.
Bana, turejee kwa upande wa watani wako. Juzi wameshinda kwa goli moja wakachukua point 3, na Ahmed Ally amesema lengo lao halikuwa kuangukia nafasi ya tatu, lakini wanasema mpaka hapa walipofikia ni kama wataangukia nafasi ya tatu, na ni bahati mbaya kwao, lengo lao ilikuwa ni kuchukua ubingwa. Unaona wakichukua nafasi ya pili kwa hii nafasi iliyobaki?
Nikwambie kitu. Simba tumefunga nao ndoa ya miaka 6. Hiyo ndoa ya miaka 6, malengo yetu Simba ashuke daraja. Naomba unielewe na watazamaji wako wanielewe. Simba tumefunga naye ndoa ya miaka 6. Na hiyo ndoa ya miaka 6 Simba lazima ishuke daraja. Na huu ndio mwaka wake wa 3. Kwa nini? Simba tulipotoka hapa, tulipoenda shirikisho, Simba walisema lile kombe ni kombe la wanawake. Yanga tulipofika fainali ya shirikisho akasema fainali moja ya shirikisho ni sawasawa na robo moja ya Champions League. Si tukawasikia tukasema poa, si tukafunga nao ndoa. Sasa tumerudi kwenye ligi tumewafanyia unyama unyama. Simba wanamaliza nafasi ya 3, wanaenda shirikisho na wao wafike fainali kama ni kombe la wanawake. Hayo ndio malengo yetu, moja. Lakini mbili, Ahmed Ally yeye aache kuwafariji wana Simba. Yaseme tu Simba ni mbovu. Wao ina malengo ya kuchukua ubingwa, Wao hawana malengo ya kuchukua ubingwa. Simba ni mbovu. Si umeelewa kaka? Simba ni mbovu. Tena sio mbovu kidogo. Simba msimu ujao nafasi ya 5, msimu utakaokuja nafasi ya 8, msimu ufuatao nafasi ya 14, msimu utakaokuja Simba anashuka daraja. Malengo ya Simba sisi ni kumshusha daraja. Hatuna utani naye. Niwaambie kitu kimoja, Simba hawawezi kucheza na ubongo wa Engineer Hersi. Na kama Simba wanataka kudeserve kucompete tena msimu ujao kukaa nafasi ya pili, wasicheze na ubongo wa Engineer Hersi. Shida Simba wasajili kimpira, Simba wanasajili kimiemko. Yaani Simba wanasajili kikelele. Wakipigiwa kelele na mashabiki zao hawatulizi akili, wanakurupuka kusajili. Kwa hiyo kwanza, kauli ya kwanza ambayo Ahmed Ally anasema kwamba hayakuwa malengo yao ni uongo. Walienda pre-season, walifanya Simba Day, walikuja kwenye ligi. Kama ilikuwa sio malengo yao, wanasema kwamba wao malengo yao ilikuwa ni kuchukua ubingwa, sio kushika nafasi ya tatu, wasingeenda pre-season. Yale ni malengo yao kushika nafasi ya tatu. Simba msimu huu walijipanga washike nafasi ya tatu. Simba msimu huu hawakujipanga kushika nafasi ya kwanza. Kama wangejipanga kushika nafasi ya kwanza, wasingemwacha Jean Barek wakamchukua Pa Omar Jobe. Wasingemwacha Moses Phiri wakamchukua Cobra Michael, Fred Michael. Simba kama angekuwa amejipanga, wasingemleta Sawadogu. Simba kama amekuwa amejipanga, wasingemleta Nelson Okwa. Simba kama angekuwa amejipanga, wasingekaa na wale mabeki wawili Kapombe na Zimbwe, washazeeka wazee wale.
Bwana.
Si umepata vizuri? Kwa Simba msimu ujao, msimu huu walikuwa malengo yao ni kushika nafasi ya tatu. Simba hapa walipo ni sehemu yao sahihi. Walikaa wakakubaliana, msimu huu Simba tunataka kushika nafasi ya tatu. Hiyo moja. Mbili, Engineer Hersi ana akili sana. Engineer Hersi ana akili sana. Na hiyo ndio ipo wazi. Mchezaji anapofanya vizuri hauna sababu ya kumwacha. Lakini pia linda mchezaji asiwe mkubwa kuliko klabu. Sio kama wenzetu hawa na macha wao. Si macha sijui Chama yule. Yaani yule ndo kaonekana yeye ndo mkubwa kuliko Simba. Yanga imeshavuka huko. Mchezaji akifanya vizuri atacheza. Mchezaji akifanya vibaya atakula benchi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwa na malengo ya kumwacha leo hii. Kikawaida tuseme tunamwacha Stephane Aziz Ki, ana ubovu gani? Ukimwona Yanga kamwacha Stephane Aziz Ki, amekuja Pyramid, amekuja Kaizer Chiefs, amekuja Al Ahly, amekuja Wydad, amekuja Petro, wamekuja kumwaga hela. Huyu ndo anaachwa kwa hela.
Simba anasema alikuwa anamtaka lakini
hawana hela kumchukua.
Bwana, kwamba nasikia Aziz Ki akagoma kusaini huko.
Simba hawana hela kumchukua. Sasa nikwambie kitu kimoja usikijua. Simba walipomtaka Stephane Aziz Ki, sawa? Yanga tukatuma barua kwenda kwa nani? Kwa Fabrice Luamba Ngoma. Simba walivyoona Yanga ameenda kwa Fabrice Luamba Ngoma, akili yake ikatuma, aya, kumbe Fabrice Luamba Ngoma ndo mchezaji mzuri kuliko nani? Stephane Aziz Ki. Na wao wakageuza mabegi wakamfuata Fabrice Luamba Ngoma. Tukasema yes, nyie mna akili. Huku kuna mnapotaka sisi. Sisi tukawaachia pancha lao, wanaume tukapenduka tukamchukua mwamba wa Ouagadougou. Pancha lao lile wanazurura nalo mpaka leo. Kwa sisi Yanga pale, Yanga nzima hatumwachi mchezaji yoyote ambaye kasimama key player. Wakiona tumemwacha mchezaji labda Zawadi Mauya.
Zawadi Mauya.
Labda Mauya. Na tutawapa Mauya ili akawasaidie.
Sasa huyo Kizumbe nani atakayempisha?
Pale Kizumbi. Kwa mimi maoni yangu sisemi kama ni mbaya, kwa sababu mchezaji yote wa Yanga akitoka Yanga anaweza akacheza Simba. Yoyote yule, mpaka Mauya akitoka Yanga Simba anaingia. Kwa hiyo pale akija Philip Kizumbi, Skud Mahalat Makudubela Manoka anaweza akapewa begi. Ataenda kuwasaidia Simba. Anaweza akapewa begi Augustine Okrah akawasaidia Simba. Sio zambi. Lakini inasadikika kuna wachezaji wawili wanacheza namba moja, watacheza timu moja msimu huu. Tunasubiri tuwaone. Yanga au Simba, wachezaji wawili hao. Yanga au Simba watacheza timu moja.
Lakini za ndani ni kama vile Musonda anaweza akampisha huyu Kizumbi.
Kenneth Musonda. Yanga sisi pale hata yani Yanga iondoke Yanga nzima, lakini abaki Engineer Hersi. Musonda akiondoka kwenda TP Englebert Mazembe, business ni biashara, sawa. Kama anaondoka Musonda, wewe Kizumbi unamwonaje? Philip Kizumbi. Ule moto wa Kizumbi hapa barani Afrika hakuna winga wa kumuingia Philip Kizumbi. Kwanza ule ni inverted winger. Ni winga ambaye anatokea kulia kuingia ndani, anatokea kushoto kuingia ndani. Sipa Philip Kizumbi ana kasi, technical, ana speed, ana shoot, ana power, ana power ya kupiga, ana akili, ana kila kitu, pasa, rana, speedman. Wewe Philip Kizumbi unamkataa kwa lipi?
Ila kwa wachambuzi, baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba Kizumbi anaweza asipate nafasi kutokana na mpango wa Gamondi, namna anavyochezesha yeye mawinga watumii sana, kama unavyomwona Okra mpaka apati mara nyingi nafasi. Kwako unaona anaweza kupata nafasi akiingia huyu Kizumbi?
Labda niwasaidie kitu. Young Africans wanavyocheza, sawa, wanatumia inverted winger na orthodox winger, sawa? Winga ambaye anaingia ndani na winga ambaye anaingia ndani, sawa? Ndio mawinga ambao Yanga wanahitaji. Na ndio maana Yanga sometimes kule juu wanaweka viungo wawili juu, sawa? Na ndio maana Yanga sometimes wanawatumia mabeki wawili kuwa kama ma wing back. Shida ya Augustine Okra sio inverted winger au orthodox winger, kwa sababu Okra haingii ndani inavyotakiwa. Okra ana kasi. Umeelewa? Anapofanya dribbling yake kuingia ndani, ana dribble parefu, anahatarisha mpira. Anapohatarisha mpira, watu wanachukua mpira, wanafanya interception, wanaondoka. Lakini Philip Kisumbi yule ni orthodox winger, lakini pia anaweza kuwa inverted winger, anaweza akatokea kulia au akatokea kushoto. Umenipata vizuri? Philip Kisumbi kwenye mfumo wa Gamondi anaingia 100% kwa sababu ni technical miguuni. Na Gamondi anahitaji mawinga ambao wana asili ya technical kama alivyokuwa Maxi Mpia Nzengeli. Na ndio maana Gamondi anamtumia sometime Pacome Zouzoua kutokea juu au Stephane Aziz Ki kutokea pembeni kuingia ndani kwa sababu ni matechnical miguuni. Na dhamira ya kuwatumia wale mawinga wawili kuingia ndani ni ili kuwapisha hawa mafullback wawili kwenda juu. Ina maana Yanga inapocheza, inapoanza inaanza na masenta back wawili ambao wametanua. Wale masenta back wawili ambao wametanua, wakishatanua masenta back wawili, ina maana wale mafullback wa Yanga wanatoka wanaenda juu, wanakuwa juu ya main block, wanakuwa juu ya mstari wa kati. Wale mafullback wawili wakishakuwa juu ya mstari wa kati, Khalid Aucho anashuka chini kuja kuomba mpira kwa wao masenta back wawili, kitu kinachopelekea Mudathiri Yahaya anasogea kwenye eneo la 10, anaenda kuungana pale na Pedro Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli na yeye Mudathiri Yahaya. Pale wanakuwa wameungana wachezaji wangapi? Wachezaji wanne. Kitendo kile kinasababisha wale mawinga wawili waliopanda kuwa wachezaji sita eneo la ushambuliaji. Stephane Aziz Ki anatoka eneo lile anasogea, anakuwa kama force number 9, anamsogelea striker awe Gwede au Mzize au Msonda, anasogea eneo lile. Umelipata vizuri kwa sababu ya kupiga zile penetration pass. Kwa akija Philip Kisumbi, kama atakuja kama winga, ataisaidia Yanga kwa nafasi kubwa. Moja, lakini mbili, Yanga ilikuwa haina winga ya aina Philip Kisumbi, winga ambaye anaweza akatoa amali nyuma kwenda mbele baada ya kuwa tunafanya nini? Tunashambulia, yani tunasema kwa counter attack. Yanga wanapopiga counter attack hawana winga ya aina Philip Kisumbi ambaye anachukua mpira kutoka nyuma kwenda mbele kwa kasi. Na ndio maana hata ile mechi ya Mamelodi, angalia mpira ulivyopigwa, zile pasi tatu zilizopigwa kuelekea kwenye goli. Pale tulimkosa winga wa aina Philip Kisumbi. Kama tungempata aina ya Philip Kisumbi, Mamelodi wangekufa mapema.
Kauli ya Ally Kamwe akizungumza kwamba kuna mchezaji atakayesajiliwa na tutamwekea bango. Aliyataja baadhi ya maeneo kwamba atakapokwenda kuweka hilo bango. Unadhani atakuwa ni mchezaji ni nani katika, na wanasema wanamfahamu, mashabiki wanamfahamu. Atakuwa ni nani?
Unajua Yanga wana kodi sana. Na kuifungua kodi ya Yanga ni ngumu. Sawa? Ila habari zipo, inasadikika anaweza akawa Chama au akawa Kibu Dennis Prosper. Sawa?
Au
Au akawa Henock Inonga Baka Varane. Inasadikika yoyote kati ya hao anaweza akafanya nini? Akaja. Na tabia ya kuweka bango ni tabia ya Yanga. Yaani Yanga tulipofikia, yaani hata tukimuona shabiki wa Kolo njiani analia, tukimpiga picha, tukipata ile picha shabiki wa Simba analia, tunaweka bango. Tukimpata shabiki wa Simba kalala kichochoroni na jezi lake la Simba, kwa hali hii sasa hivi ambayo anapitia, tunampiga picha, tunaweka bango. Tukimkuta shabiki wa Simba amelala nje ya mlango wa gesti baada ya kukosa hela kulipia kulala ndani, tunampiga picha, tunaweka bango. Kuweka bango ni tamaduni ya Yanga. Kaka, furaha ya Yanga ni kumuona Kolo anateseka.
Ndio furaha Yanga.
Ndio furaha yetu. Hatuna furaha nyingine zaidi ya kumuona Kolo anateseka. Anavyoteseka Kolo, sisi ndio tunafurahi. Na labda tuambie kitu kimoja mashabiki wa Yanga pia cha kuwakumbushia, tarehe 9 Allah kijalia mwezi wa 6 kuna jambo Jangwani.
Bwana.
Tarehe 9 mwezi wa 6 tuna jambo Jangwani.
Jambo jingine.
Hilo ni jambo jingine. Pale watu wataenda kuonyeshwa mwamba atakayekuja kuungana na miamba ingine.
Hapana, kuna mechi ipo, kuna bonge la kabumbu itapigwa pale Zanzibar. Wewe na Azam. Eh bwana, unaizungumzaje? Itakuwa ni mechi ya aina gani?
Maana katika mechi ambayo Azam pengine angeomba Mungu asikutane naye ni mechi hiyo itakayopigwa pale Shamra Bed. Nani pale Zanzibar. Sawa. Hii mechi Azam atakuwa na wakati mgumu sana ndugu yangu. Kwa sababu
Haogopi kama anza kuuliza tena?
kitakacho, yani ngoja ile mechi iliyotufanya sisi kuteseka, sawa, kufungwa na Azam. Kwanza goli lenyewe la wizi. Sawa, hiyo moja tumeibiwa fresh, nashukuru. Ile mechi tulikuwa tunaendelea mechi kila siku naambia watu watakiwa waelewe. Timu yoyote huwa ina mkakati. Timu inaangalia mechi 5 6 mbele ni mechi za aina gani, inajipanga. Yanga tulipokuwa tunamwendea Azam, tulipokwenda kucheza ile mechi na Azam, mbele ya ile mechi ya Azam tulikuwa na mechi na Mamelodi Sundowns, mechi ya quarter final. Hii mechi ilikuwa ni ngumu. Iliwajibisha Young Africans kuto kutumia kuinvest sana kwenye mechi ya Azam kwa sababu Azam ni mwembe wetu wa uani, tunaupukucha muda wote. Sasa tunamwendea Azam, tunalitaka kombe. Yaani shida tofauti ipo mbili. Ile mechi tumecheza na Azam tukiwa tunamfikiria Mamelodi, tunaendaje kukabiliana naye? Mechi hii tunaenda kucheza na Azam, tunalitaka kombe.
Hapana. Wanasema kinyango mlichokichonga wenyewe ni kama vile kinaweza kuwageuka. Na pengine hata hiyo mechi inaweza kana ikawageuka tena.
Faisal Salum Abdallah ni mtoto wetu.
Yes.
Sawa? Ni kijana wetu. Ni ndugu yetu. Alafu mashabiki wa Simba wasitugombanishe na Faisal Salum Abdallah. Yule ni mchezaji, alivyoona maslahi yake, alivyohitaji, amehitaji maslahi yake, ameenda sehemu nyingine, hata kama angekuwa amemsajili wao. Sawa? Wala asitengeneze chuki baina ya Yanga na Faisal Salum. Faisal Salum muda wote, saa yote. Yanga wakiwa na dau nzuri wanaweza kumrudisha Jangwani na akafanya vizuri. Sisi hatupo kwenye vita, tupo kwenye mpira.
Lakini yeye alisema hawezi kurudi mpaka engineer aondoke.
Yaani sasa hapo labda inawezekana ndio ikawa mwisho wake, akastaafu maisha. Yaani akastaafu kucheza mpira. Swala siku tuambia tuachane na engineer kwa sababu ya Faisal, huo ni uongo. Kwa sababu ya magoli yake 18 na Stefan Aziz Ki na magoli 18 aliyoletwa na engineer. Akisema anapiga, Aziz Ki anapiga zaidi yake. Kwa sisi hatumuwazii huyo. Ila tunachokisema sisi ni kwamba hatuna uadui naye. Yule ni mtoto mdogo, ameshikwa masikio, ameshikika, ameenda. Haya sasa, yeye kaenda Azam, Engineer Hersi ipo Yanga. Nani katoa ubingwa wa NBC?
Sawa. Kwa hiyo unataka kumaanisha ya kwamba lile kombe mnalichukua pia hilo la CRDB.
Yaani lile kombe sisi hatuendi kugombania, tunaenda kuchukua kombe letu.
Bwana.
Lile kombe la Azam la CRDB Bank Federation. Lile hatuendi kugombania. Lile tunaenda kuchukua kombe letu.
Turudi katika upande wa Simba. Simba wanataka wafanye kusajili, lakini katika kauli yao baadhi ya mashabiki wamesema kwamba wanahitaji Mgunda ndo ashike timu. Kwa upande wako kama VAR unatazamaje? Unamwona Mgunda akifaa kuendelea katika msimu unaofuata ama wamtafutie kocha mwingine?
Ukisema VAR ina maana ni jicho la tatu la kimpira. Sasa na mimi nitatumia jicho la tatu kumwangalia Pep Guardiola Juma Mgunda. Simba wakitaka washuke daraja, wampe Mgunda timu.
Bwana,
Chukua maneno yangu. Mgunda haja deserve kuwa kocha wa kusimamia msimu mzima.
haujamsikia kwani Mzalamu anasema baki na ukina na mzee Sauti anasema baki.
Yaani swala la Mgunda, nisikilize, swala la Mgunda kuondoka Simba halipo. Mgunda atabaki Simba, ndio maana pale Mgunda alipotolewa akashushwa chini, akasimamia wanawake na vijana, akawapa ubingwa vijana wa Simba. Sawa, tunampongeza kwa hilo. Lakini Mgunda aliwahi kufundisha Coastal Union akiwa kama head coach. Mbona kuipa ubingwa Coastal Union? Acha hiyo, Mgunda amekutana na Young Africans FA Mwanza. Mbona kuchukua lile kombe? Lile kombe ndio lilopelekea Haji Sunday Manara kufungiwa mpaka leo Dela Bugatti.
Tunaelewa vizuri. Huyu alikuwa ni Pep Guardiola Juma Mgunda. Kama yeye kweli alikuwa ni kocha na mkononi ipo na Coastal Union, Coastal Union ya Sopu, Coastal Union ya moto, Ibrahim Sopu ambaye ipo Azam sasa hivi. Sawa? Coastal Union ya moto kweli kweli. Huyu Mgunda mbona ameshindwa kuipa ubingwa, kuna ni kuchukua ile kombe la FA mbele ya Yanga?
Kwa maana maanisha yeye hawezi
Kigezo cha kwanza ndio hicho. Kwanza wakimpa Mgunda timu, ubingwa msimu ujao wasahau. Hiyo moja. Lakini mbili, wakimpa Mgunda timu, nafasi ambayo anaweza kushika nafasi ya 14 au nafasi ya 4 kwenye ligi, kati ya nafasi 14 au 4 atachagua, lakini 4 haikosi. Tatu, cha mwisho, Simba wakitaka kusajili wapate mafanikio kidogo, labda wasajili kikosi kizima cha Yanga kile.
Acha bwana.
Yaani wahamishe pale kikosi kizima wakisajili. Mtu pekee ambaye alikuwa na uwezo wa kusajili pale Simba ni Hans Poppe marehemu. Mwenyezi Mungu ablaze mahali pema. Yule ndio mwenye jicho la kusajili, sio hao waliobaki wanakula hela.
Ba Vieira, kwa mtazamo wako unaona Simba warekebishe katika upande gani ambapo kunahitajika kuboreshwa katika kikosi chao? Labda ni katika sehemu gani na sehemu gani?
Yaani hapo labda niongee kwa engo ya mpira. Engo ya mtu mwenye mapenzi na mpira, sio kwenye engo ya ushabiki. Kwa sababu ukiniambia kwa kuwa ninapenda Simba wanavyoteseka. Kwa kuwa ninavyopenda Simba wanavyoteseka. Simba wanavyoumia. Mimi naona Simba waongezee mkataba wale wachezaji ambao walikuwepo pale.
Acha bana.
Simba wale wachezaji wote wale waongezee mkataba. Alafu timu wampe Mgunda. Unajua Simba, mashabiki wa Simba wana matatizo gani? Au uongozi wa Simba una matatizo gani? Simba leo wanasema Pep Guardiola amepewa vijana wakina Chasambi, sawa, wakina Karabaka, sawa, ameweza kudeserve kuipa Simba matokeo. Leo wanawaza kumuongezea usajili Pep Guardiola Juma Mgunda. Sasa usajili wa nini? Wakati wale vijana yeye wanamtosha. Wale vijana yeye wanamtosha kubadilisha. Wakisema wao tunamuongezea nguvu, nguvu gani? Kwenye benchi anainonga. Saido yupo babu pale kafunga hat-trick. Wanataka nini? Pep Guardiola Mgunda. Mpeni timu, muongezeni muda, wale wachezaji wote mterminate, mtengeneze mikataba yao, mwape misimu miwili miwili, alafu tukutane mwakani. Na kitu cha mwisho tunachowaambia, Yanga tumeanza kusajili kabla ya leo. Kama mjaanza kusajili wazee, mnaumia.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani.